Very much, guys, for keeping it Number One TV. Kumbuka this is Hustle Mtaani 2024 edition, na leo hii tuko hapa mjini Bungoma tunakuletea Hustle Mtaani Bungoma edition. Kumbuka this is show number one on your number one TV in your number one nation and of course in your number one continent, that is Africa, au sio? Na kama kawaida we represent 254 to the world. Tumekuja kuzungumza na an expert leo. Tumesonga kando kidogo na ile our normal ama our casual hustles. Leo tuna deal na an expert, atakuwa anatuambia mambo mingi kuhusiana na this field of IT. Thank you very much. Keep it Number One TV.
Ni Hustle Mtaani ndani ya Number One TV.
Ni Hustle Mtaani na Number One TV.
Yo, what's up people? This is your top notch Pure Flame Hype Man na niko ndani ya wale wawili designs manze, duka moja hatari sana hapa Kakamega, na huko ndani ya Hustle Mtaani kwenye Number One TV, au sio? Inakuwa ni noma tena sana. Thank you.
So this is it, guy. Today I have my IT expert with me. Tuko hapa mjini Bungoma, tunapiga story na yeye atuambie mambo tu kuhusiana na this field of IT. So my brother, thank you very much and welcome to Number One TV. This is Hustle Mtaani show.
Thank you so much.
Yeah, maybe you can just give us a brief introduction of who you are.
Okay.
Yeah.
My name is Kevin Wanjala.
Yes.
I'm a resident of Bungoma town.
Yeah.
As you've just heard, I'm an IT expert.
Yes.
The field of IT is too, too big, and
Yeah.
as you know, you do what you can.
Yes. Yes.
Yeah, we work in different levels, and I believe in my level, as he says, I'm an expert.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
So you have just told us ya kwamba hii field ya IT ni kubwa. Maybe tuanze tu, unaweza tuelezea tu hii IT ni nini? Yeah.
ICT entails a number of things.
Yeah.
Most of the time wakati watu wanasikia about ICT wanaanza kuwaza what is this thing, wanawaza ni computer, ni simu ama ni nini, but they are right.
Computer. Yeah. Yeah.
Yeah, that is one part of IT.
Yeah.
But IT has different parts, eh?
Yeah.
Different levels.
Yes.
Tuko kama saizi kwa ground, watoto wengi mtaani, vijana wengi mtaani, akikwambia mimi nimesoma ICT, anamaanisha maybe ameenda college, amefanya computer packages and is knowledgeable about a few of the a few things about computer, just a fraction of what is entailed within computer.
Yeah. Of the yeah. So kuna tofauti ya computer packages na mtu amefanya ICT.
Kubwa sana.
What is the difference?
Mtu mwenye amefanya computer packages, huyu ni mtu ambaye yani yeye anatafuta tu knowledge on how to operate, general knowledge, basically a summary, basics about computer, aelewe tu jinsi ya kutumia computer, but he, in case of any other tuseme kama kuna shida zinaweza tokea kwa computer, this student cannot be able to solve, but yeye ana deal na we call it just basics, computer basics.
Yeah. Tuseme general knowledge. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. So wewe mtu mwenye umefanya IT, ni vitu gani unaweza fanya kwa kompyuta zenye mimi mwenye nimefanya tu hizi packages siwezi nikafanya?
Kwanza kuna ile kitu yenye mimi mwenye nimefanya ICT as a course na outstand yule mtu mwenye amefanya packages.
Yes. Yeah. Yeah.
Mtu amefanya packages, as I started, these are general knowledge.
Yeah. Yeah.
Anapewa tu preview of what is entailed within ICT.
Yeah.
Lakini mtu mwenye amefanya ICT anafanya on every aspect, anafanya in details.
Yeah.
For example, tunafanya programming in details.
Yeah.
So you will understand about the coding systems and how systems run.
Yeah.
But mtu mwenye amefanya packages anaelezwa tu about how communication flows in a computer or rather in a gadget, but haezi elewa side ya hiyo.
Yeah. Yeah.
So that makes me
An expert than na hao watu, like mostly ukitembea town in huko hata siku hizi vijijini utakuta kuna hizo nini photocopy computers sijui what hizo.
yeah.
Hao pia ni watu wamefanya IT ama hao ni sisi sasa wananchi wa kawaida wa packages?
Oh, those are just hustlers. They're trying to earn a living.
Huyu ndio vile nilianza, huyu ni mtu mwenye ameenda amemaliza labda form 4, akajiunga na chuo chochote kile kenye kinapeana mafunzo kuhusiana na teknolojia. After huyu mtu amepitia hizo packages, ako knowledgeable kuanza a smaller business yenye entails hiyo knowledge yenye ako nayo, kama ni kuoperate computer kidogo, photocopying, typing, typesetting, etc. Lakini ikifika sasa kiwango unaona mashine zake zikifail, zikiona fault, anatafuta mse mwingine mwenye ana understand more than him or her.
Oh, yeah. So nyinyi kazi yenu ni kuunda kompyuta ama ni ku like juu unasema mashini yake ikifail ndio anatafuta mtu kama wewe.
An IT, when we talk about IT, generally entails working with computers and also being in a position to do repair.
Ikifail in which way?
You understand?
Yeah.
So mtu mwenye is a wizard, IT wizard, this is a person that can be in a position to do what?
Yes.
To operate and maintain.
Maintain.
You understand?
Yeah. Yes.
So kuna levels, as I said.
Yeah.
Kuna mtu mwenye ni IT, yes, but anaweza operate too.
Yeah.
But basing on the levels, na pia you also will look at the purpose.
Yeah.
Purpose ya mimi kudeal na computers ni nini?
Yeah.
Haya, what is the general view in my mind? Nataka kufanya nini na computers?
Yes. Yeah.
Yani ni kama tunaweza kuwa na classes, tuko na classes hizo ya tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Kuna hackers.
Kuna hackers, yeah.
Yeah.
Kuna mwingine kazi yake tu ni system. So that's pure programming.
Yeah. What is this programming?
Hackers yao.
Umezungumzia hii kitu sana, programming.
Programming, like this basically deals with coding systems in computers, communication in a computer.
Yeah.
You know, we have two types of computer languages.
Yeah.
We have one, what we call the human readable language, then machine language.
Right. Yeah. Yes. Yeah.
So human readable language is once you key in that into the computer, the computer will do what?
Mm.
Will manipulate, will convert into a machine language so that the machine can understand.
Yes. Yeah.
So a person dealing with programming, he knows the computer language.
Yes.
He understands the computer language. So he will,
So like you don't use English, Kiswahili language or what?
you don't use English, no, you command computer using just, we call them commands, yeah?
Yeah.
We just command computer to do a certain thing.
Yes.
For example, okay, this part of programming, for example, just an example.
Yeah. Yeah. Yeah.
If I say, for example, I want to command this computer to create a folder, right?
Yeah. Yeah. Yes.
I basically press on Control,
Yes.
Shift, then N.
Yes. And that you are creating a folder.
I'm creating a folder. I'm commanding just a computer to do what?
Oh, hiyo ndio inaitwa command.
To create a folder. Yeah, for example, I want to command this computer to create a folder.
Yes.
If he's just an ordinary student, he will have to follow a certain protocol to do what?
I'll move the cursor, of course.
Yeah, you move the cursor, you right click maybe on the desktop, you move to new, then you look for the folder, then you write if it is G, folder G, that is, then you save that folder, right?
Then folder. Yeah. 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 Yeah.
But with me, who is a wizard, I'll simply press Control, Shift, then N.
Yes. Yeah. Yes.
Then that is done.
And that is done.
Then I write the name GG, then I save.
Okay.
So with coding, if you really understand about computers, coding zinakuwa inarahisisha kazi ya computer.
Yeah. What?
Unlike mwanafunzi mwenye ni learner, yani anatumia basics.
Anatumia long way. Yeah.
You understand?
Yeah. Yes.
So an IT tycoon or IT wizard ataelewa ni nini inahitajika kwa computer.
Yeah. Yeah.
He will know the communication or the language of the computer better than another
The computer. The normal students.
person in the field.
Wow. Guys, this is becoming very much, very much interesting.
Yeah.
Like nimeona tu mi huwa nafuata the long procedure, unaenda, una right click, una create folder, but these guys have the shortcuts.
Yeah.
So like this what entails programming in IT. Na hawa watu wa hacking bwana. Hawa watu ulikuwa unaona sijui kuna student sijui amehack bank account, sijui nani amehack, like what hizi stuff kama hizo nao Pia ni IT ama wao kuna vitu zingine wanafanya?
Kuna mtu mwenye is a wizard in that area. Yeye kazi yake amefanya, amesomea tu hacking.
Hacking.
You understand?
Yeah.
So when it comes to that, that is specialization. Ukisoma IT, it is general hapa chini.
Yes.
Ukifika hapa juu, you specialize. Kuna mtu mwenye amefanya tu software engineering peke yake. Yeye kazi yake ni softwares. Kuna mtu amefanya hardware. Yeye anadeal tu na hardwares. So for example, kama mtu mwenye anadeal na hardware, so ndio hao mafundi. Una understand?
What's the difference between softwares and hardwares?
Softwares, these are programs that enables a computer to run or to function. Hardwares are basically the tangible parts that incorporates the physical, yeah, the tangible parts of the computer.
Of a computer. The physical ones, hizi zenye unaweza guza.
So communication between hardware and software brings in about communication in a computer, and that's what we are referring to as a computer generally. So it's until the hardware and the software are communicating, that's when the computer can function. Yeah. So as I was saying, kuna watu wenye wanadeal na softwares peke yao. Kuna watu wenye wanadeal na hardwares peke yao.
Hardwares,
So not every person can hack. You understand?
Na like this hacking, can it be for good reasons ama ni tu lazima mtu akuwa na hack kwa maybe kuharibu kitu ya mtu? Unaweza hack, kuna hacking ya good reasons?
As the name suggests, hacking, you are going it illegally. That is like it's a trespass. You understand? So if you are hacking, that means you have not been given an access.
Permission.
Yeah, you understand?
Yeah.
So always it's negative.
Oh.
Always it's negative.
For me nilikuwa nafikiria kuna way unaweza hack tu kitu for good reasons.
No.
Okay, thank you very much guys for keeping it Number One TV. This guy is giving us a bit of knowledge zenye hata mi sikuwa nafikiria, vitu zingine sikuwa najua ni nini. You just hear about them, but the guy is elaborating them mpaka unaona like, ah, this thing kumbe huwa inafanywa hivi, inafanywa hivi. So we shall be here, keep it Number One TV, tufuatilie pale kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook Number One TV Kenya, YouTube Number One TV, and we shall be back after this commercial break.
Ni Hustle Mtaani ndani ya Number One TV.
Ni Hustle Mtaani na Number One TV.
Yo, what's up people? This is your top notch Pure Flame Hype Man na niko ndani ya Wale Wawili Designs manze, duka moja hatari sana hapa Kakamega, na huko ndani ya Hustle Mtaani kwenye Number One TV, au sio? Inakuwa ni noma tena sana. Thank you.
Kupa mpe akupao, kumpa asokupa, si kupa ni kutupa. Bila shaka unaposikia neno hustle, nini kinakujia akilini? Bila shaka Hustle Mtaani ni kipindi ambacho kiko hapa kuhakikisha kwamba hustle yako inajipa. Uwe mama mboga, mfanyibiashara, mkulima, msanii ama hata uwe mwanasiasa, kwani iko nini? Kwa kifupi, biashara yoyote legit ambayo inakuwezesha wewe kuweka kitu mezani itakuwa inaangaziwa hapa ndani ya Hustle Mtaani. Kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya saa 2:30 jioni itakuwa ni zamu ya Hustle Mtaani hapa ndani ya Number One TV. Jiunge nami Askofu Mkuu wa Hustle Ronald Sifuna, mtoto wa mama Mkristo, tuchape kazi kihasla. Kama rais ni hasla, sisi ni nani tusihustle? Hustle Mtaani, ipo siku itajipa. Thank you very much guys for keeping it Number One TV. This Hustle Mtaani, of course I'm your host Ronnie Wamsif, mtoto wa mama Mkristo, na tuko hapa mjini Bungoma tunapiga shughuli na IT expert Bwana Wanjala. Tuko na yeye hapa ndani ya studio zetu za Number One TV. So Bwana Wanjala, as we are going for the commercial break, ulikuwa unazungumzia about Specializing. Ukasema kwamba kila mtu amespecialize in a certain field in this IT thing.
Yeah.
So wewe umespecialize in which field?
So depending on the nature of the business I'm in, it has forced me to go for both.
Yes.
That is,
Yeah, both meaning?
I've done softwares.
Yes.
I'm also doing hardwares. You understand?
Hardware, yes. Yeah.
So currently, as we are speaking, I'm knowledgeable about the two.
Yeah.
That is software and hardware.
So you operate the system and you also repair them.
Yeah, I do operate and I also do repair.
Yeah. So like hizi vitu kama Windows, sijui kuactivate, hizo zina fall under software ama hardware? Kuna hizi kuunda apps and
Wacha nisaidie yule ambaye anatazama.
yeah.
Tukiongelea about software, as the name suggests, this is something that is not touchable.
Yes. Yeah. Yeah.
That is intangible. You understand?
Yeah, ni ile kitu unaona tu.
This is something virtual.
Yeah.
Si ni kama kitu, yani ni kitu unaona na macho lakini huwezi iguza.
Yeah.
You get it? So kama window imeharibika kwa, tuseme ni window imeharibika kwa laptop yangu hii, si eti nitafungua hii laptop nianze kuunda window.
Yes. Yes. Yeah.
Unapata point yangu?
Yeah.
Hiyo ni, that is a software thing.
Yeah. Yeah.
So that one we basically do what? Uninstall then reinstall.
Yes.
That is how we go about softwares.
Yes.
But if it is a hardware, kama ni speaker, because we said hardwares are tangible parts of a computer, something that you can touch.
Yeah. Oh, ni kitu sasa kama hii part. Yeah.
Kama ni simu yako, of which vijana wengi mtaani tunatumia simu, una understand?
Yeah. It's part of computer pia.
Yeah, it's part of computer. We have, when you talk about computers, even our watch is a computer.
Yeah.
Yeah. So kitu kama hii simu yangu imeharibika speaker.
Yes. Yeah.
I'm not able to listen to music, you understand, or to make even a phone call.
Yeah. Yes. Yeah.
So I'll basically look for a person, an expert mwenye ataniundia speaker, na hiyo atafungua aende atengeneze speaker.
Yeah. Yeah.
But WhatsApp ime expire.
Yeah.
WhatsApp is an application.
A software. Yes.
The name it is app, application.
Yeah. Yeah.
So if it is an application, that's a software. You basically install, reinstall, then
Yes. Yes. Ina run.
yeah, ina run.
Yeah. So like wewe as an IT expert in this field, you have been doing this thing for how long?
Mimi ninamaliza shule 2016.
Yes. That is from four college.
That is form 4.
Yes.
Immediately after form 4 nilikuwa nimeshajua matokeo vile itakaa, nikajitetea mapema.
Yeah. Yeah.
But because this is something that was from within,
Ulikuwa unatamani.
na nilikuwa nafanya hata na haribu haribu vitu za watu, calculators za wanafunzi wenzangu nabomoa.
Yeah. Like you had passion in this thing.
So I was much passionate about the same.
Yeah.
So nilikuwa already nimesha build that within myself.
Yeah.
So wakati nilitoka nikatafuta chuo, nikajiunga nayo na nikapata sasa wakanifunua zaidi kuhusiana na mambo na computers and all those things.
Yeah.
Yeah, so from there now 2018 ndio sasa nimegraduate, nimemature in that field.
Yes.
Nika opt for a shop, for a business rather.
Yeah. Yeah.
Nikaanza kufanya vitu zangu zangu hapo hivyo.
Yeah.
So hapo ndio sasa nimepata another knowledge, additional knowledge.
Yeah.
Sababu unapatana na vitu hata zenye maybe hujai guza in life, maybe hujai sikia, lakini mteja ameleta, una understand?
Yeah. Yeah. Yeah.
So hapo ndipo nimegrow sasa, knowledge yangu ikakuwa full kabisa.
So like how do you work? Uko na duka or you operate from your home or how do you like unafanya aje hii kazi wewe?
Mimi I operate from where I stay.
Yeah. Yes.
You get?
Yeah.
Yeah, so kitu muhimu hapa, kiungo muhimu ni kwamba unapoelewa kazi, kuna watu ambao once you offer your services, services zako zenyewe zinajiuza.
Yeah. Yes. Yeah. Zinajiuza kule nje.
Yeah.
Yeah, kama wanavyosema Waswahili kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Bwana Omondi yeye anatumia hiyo mbinu kupata customers wake. So like wewe venye umekuwa kwa hii field, Unajua kuna mtu amefanya form 4 pale nyumbani, anafikiria about a course to join, aende afanye nini. Unakaa hivi unafikiria niende journalism, watu wanakuambia hapana. Niende sijui nifanye plumbing, utaunda pipe wapi zishaundwa. Mwingine anafikiria niende electrical, kuna watu Kenya Power kitambo. So like what are the advantages of this IT course? 'Cause watu wengi hawajui IT. Sisi watu wengi tuna opt in going courses kama hizi education mostly. What are the ile IT like advantages zake?
Vile umesema ni ukweli, hata IT sitaki niambie mtu kwamba IT field haijajaa.
Yeah. Yeah.
IT kila mtu anajaribu.
Yes.
Lakini we are living in a competitive environment whereby lazima mtu ujitume.
World. Yes. Yeah.
Hata hii IT vile tunaongea hivi, kama ujitumi utakuweko tu.
Yes.
So lazima mtu ujitume. Kitu nataka niambie vijana kule nje.
Yeah. Yes.
Umemaliza form 4, umemaliza kuwa nje miaka 2, hakuna kitu yenye unaweza jimudu nayo.
Mm. Yeah.
Kitu nataka nikwambie ni kwamba unaweza anzisha kazi ya mikono, fanya kitu ile yenye wewe unapenda.
Yeah.
But hakuna kitu saizi tunaweza fanya minus IT. At least get some little knowledge concerning this, what entails IT, na hiyo itakusaidia hata ukifanya engineering.
Mm. Yeah. Mm.
Engineering minus IT is not engineering in the world we are living in.
Yeah.
So lazima ukuwe mtu unajituma.
So unasema IT iko kila mahali.
Back to the question, IT it's all over. So hakuna vile, it is not exemptional.
Yes. Yeah.
It is mandatory to each and every person.
Yeah.
You get.
Yes.
So one of the advantages ni kwamba if at all wewe umefanya IT, then kuna position yenye wanatafuta msee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mkifika hapo kama mko watu 10, it will be an added advantage kwa wewe mwenye you have papers, at least umefanya hiyo IT.
Yeah.
Ama labda umejifunzia tu kazini kwa mtu, then unafika kiwango unasema pia mimi najua IT. Hiyo si kujua IT. Kujua IT ni unajituma, at least look for papers.
Yes.
Kuwa na hata computer certificate, you cannot underestimate, underrate it, because that one alone will help you to open a, to get into an open door.
Yeah. Mm.
You understand?
Yeah. Yes.
Yeah. So but if you don't have, hiyo itakunyima that entry to that particular door. You get it?
Yes. Yeah.
So nataka niseme hivi, hii vitu si ngumu kwanza.
Yeah. Yeah.
Hii vitu nikichukua kama mimi nimefanya, yani ni mtu mgeni kwa biashara, sijui kama nitafaulu, sijui kama sitafaulu.
Yeah. Yeah.
Nimetoka tu shule, sasa ndio nimeanzisha.
Yeah.
Mi nataka nikwambie kijana mwenye huku nje, ukiangalia tax economy yetu saizi vitu zimeshoot, you understand?
Mm. Yes. Yes.
Ukisema kesho ungoje pesa ijae, haitaijaa.
Yeah. Yeah.
What you do, kama mimi nikaamua, ah no, let me do it from where I stay.
Mm. Yeah.
That means I'll not pay rent for a shop kwa sababu nafanyia kwa nyumba mahali na stay, nakaa, you understand?
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So unaanza kitu unaanza mdogo mdogo hivyo, and that is where you will grow your experience.
Yeah. Yes.
So sasa mtu kama mimi sahii I'm mature enough kutoka huku nje nifungue shop na ni run, kwa sababu at least nimejipatia muda fulani na nimejiassess I can now fit in the market.
Yeah.
But nimetoka tu shule, siwezi opt nichukue duka, labda nianze kufanya hiyo kazi, baadaye ni ikuwe kwamba tena nimeclose duka yenyewe kwa sababu ya ABCD.
Ikuwe ngumu. Yeah.
Yeah.
Now like ukiangalia sahi the government under the current president Dr. William Ruto inajaribu kuintroduce the digital world to this nation. Like unaangalia sahi wanaongelea about the e-citizen platform where wanaweka kila kitu ikue digitalized, like every payments za government.
Yeah.
Unaona sahii wameingia kwa mambo ya education zikuwe under one paybill number. Does this help to increase like job za nyinyi watu wa IT ama in a way pia zinawanyima kazi nyinyi watu wa IT?
In a way zinatufaidi, lakini as we go by Kazi inaenda ikiisha because these are things that are mobile.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Hii ni kitu yenye uko na simu, yeah, you can do it on your phone. You understand?
Yes. Yes.
It's not a must that you look for an IT expert because the procedure is very easy.
Yeah.
You understand?
Yes.
So the more we complicate things, the more field ya IT, watu wale wenye ambao ni tycoons ama wizards in the field of IT wana benefit.
Mm. Yeah. Yes.
But the president anaifanya inakuwa simpler in that kama ni wanatumia the same same paybill, kila mtu atakuwa knowledgeable about that and utapata inanyima wase wengi kazi.
Yeah. Mm. Kazi.
Yeah.
Yeah, like wale maybe walikuwa wanafanya kazi kwa mashule nini.
Yeah.
Sasa saa hii kila kitu imeenda kwa government, iko centered at one place.
Yeah. Yeah.
So like wajua I've been at your home, umesema you operate from home. Na nimeshangaa nimepata a lot of clients at your home, wanakutafuta. Then unasema haujafungua shop. Like what is it that makes our client wanakuja wanakutafuta mpaka kwa boma, wanapita hizo duka zote zimeandikwa sijui electrical, sijui what computer, wakuje wakutafute wewe?
Kitu ya kwanza, quality.
Yeah. Yes.
Quality is a necessity.
Yeah.
If you produce poor quality, results are out there.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Yeah, that is the output out there.
Yeah.
If you produce high quality, utapata pia customers wanakutafuta.
Yeah.
You don't use a lot of means to get customers.
Yeah.
So like kama mimi, I just want to believe what I'm giving to the society is quality.
Yeah.
And that is what is enabling me, even kama nafanya kazi kwa nyumba, inakuwa tu referrals, you understand?
Yeah. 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 Yeah.
Mtu anakuja namtengenezea kitu, the kind of services I offer her or him, anatoka mwenyewe ana advertise my work, then unapata ameniletea watu wawili watatu.
Yeah. Yes.
And imenifanya nimekuwa busy on a daily basis.
Yeah.
Yeah, so
So you as a Bwana Wanjala, do you work with the maybe companies or organizations ama we tu uko private hivyo tu?
Yeah, I'm a private entity, but also I incorporate companies.
Yes. Yeah.
Yeah, if you invite me to your company, sometimes I'm not limited to do that.
Yeah.
Na naweza kuja nikakufanyia services zenye unahitaji kulingana na ile class yenye niko, you understand?
Yes. Yeah.
Yeah, priorities kama ni tuseme kama ni service ya machines, because I do all kinds of machines, printers, computers, yeah, repair and maintenance zote nafanya.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
So you find that if within my category or kile unaniitia is within my category, then mimi I'll offer that service.
Yeah. You can. Okay.
Yeah.
Yeah.
Regardless of whether it is an institution, a company or whichever.
Okay. And we have talked about the advantages of IT. What are the disadvantages of IT as a course or as a work generally?
Yeah, kitu kizuri hakiwezi kosa kuwa na ubaya wake.
Yeah.
If you're not committed in the things related to IT, giving up is very easy.
Yes. Yeah.
That is one of the disadvantages, and that's why many youths have tried in the process wakaachia njiani.
Yeah.
You get?
Yes.
So hawajafikia that, hawaja achieve goal. So to achieve that goal, it requires a lot of commitment and inafanya vijana wengi wanakata tamaa njiani.
Mm. Yes. Yeah.
So it's not just, as you understand, it's a technical thing and it requires a lot of concentration.
Yeah.
You understand?
Yes.
So if you lack that, then you are exceptional.
Yeah.
Yeah.
So in this IT thing, wakati huo unafanya kazi, 'cause sometimes unaweza fanya kitu umess kidogo. So like tuseme mi nimekuletea a software uniundie and then kuna ile wanasema kucrash ama sijui ni kucrack. Is it kucrash or kucrack?
Kucrash.
Imecrash.
Yeah.
Inaundika tena ama sasa wewe utaninunulia something else?
Yeah, so we have in business we also have terms and conditions. You understand?
Yes. Yeah.
It depends with the nature or the condition of the item.
Yeah.
Umeniletea simu tuseme it's not working.
Yeah. Yeah.
Kama mimi mwenye naunda, the phone is not working.
Yeah. Yes.
Umenielezea shida hii simu ni hii na hii na hii. If you're genuine in your statements, mimi I'll just go direct kwa hiyo kitu yenye umeniambia and that's what I'll fix.
Yeah. Yeah.
But by mistake nimetengeneza hiyo kitu yako na nikavunja kitu ingine, hiyo sasa itakuwa gharama itakuwa juu yangu, kwa sababu mimi ndio nimecause that thing.
Yeah. Yeah. That damage.
And that's why when it comes to payments, mimi nikikwambia hii kifaa chako kukutengenezea kama ni simu, it's 1000, I mean 1000.
Yeah. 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 Yes.
Yeah, because if in any case even anything happens in between, it lands on me.
Yeah, it's you.
You understand?
Yeah. Yeah.
Yeah. So sitaki nikwambie 500 na kitu ikiharibika nakwambia nao basi hii kitu ingekuundia na 1000 ongeza 500, hapana.
Yeah.
So we have terms and conditions of work.
Yeah.
Yeah.
Okay, and then wewe can you name to us zile vitu tu specifically zenye wewe unaunda ama una maintain regarding the not software, sio ingine inaitwaje? The hardwares.
Hardwares. Yeah.
Yeah, ni vitu gani wewe unaweza ukarepair?
Mwanzo kabisa about hardwares, because that is the biggest deal.
Yeah.
Hardwares, kitu kama laptops, mi natengeneza laptops, mi natengeneza computers, mi natengeneza TV, mi natengeneza projectors, mi yani anything electronic.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Yeah, you understand?
Yeah.
Electronics kama nimeanza kusema TV, computers, laptops, we have phones.
Yeah. Yeah.
Kwanza simu nazo kama kati ya vitu nimeunda zaidi ni simu.
Yeah.
Yeah, so ninafahamu about all things and I know how to go about it.
Yeah.
Yeah.
So na softwares.
Softwares, basically we don't do repair.
Yeah.
Software, these are developed. You understand?
Yeah. Yes.
So depending on the machine, you look at the configuration.
Yeah.
This is my compact laptop. You understand?
Yeah. Yeah.
Nitaangalia hii compact ni generation gani, inahitaji software aina gani, you understand?
Yeah. Yeah.
Inahitaji Windows aina gani. That window that will configure with the rather window, which is the software that will configure with the hardwares, which is the laptop, you understand?
The software. The machine. Yeah. Yeah. Yes.
So until nielewe, nifike ile kiwango ya kuelewa, nikichukua hii software, it will configure with this hardware.
Mm. Yeah.
That's when communication inaweza kuja in between. That's when I can work on that particular machine.
Yeah. Yeah.
But huwezi chukua tu any software and then unapatia machine. Unaweza overload ama we underload.
What is this? Yeah. Lord.
Yeah.
So what is this generation you are talking about? Because si tunajua kuna hizi generation za kawaida tu, millennium, sijui Gen Z.
Okay, yeah.
Yeah.
So when I'm talking about generation, you understand, kama sisi we are the 21st generation, you understand?
Mm. Yeah. Mm.
Tukilinganisha na tuseme generation zile zenye zilikuwa za hapo 20th and 19th kurudi huko chini, you cannot compare.
Yeah. 20th ilikuwa 19th. Yeah. Yes. Yeah.
At least there is an advancement.
Yeah.
There is something added on top in 21st generation.
Yeah.
So when you talk about, you look at the kind of the gadget you are using.
Yeah.
For example, ni generation gani?
Yeah. Yeah. Oh, ni kama zile simu venye watu tunaona sijui Pop 1, Pop 2, smart.
Basically means, yeah, basically means kuna zile zenye features zake they are bit down, features zingine they are advanced, you understand?
Yeah. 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 Yeah.
So kama ni advanced, you also incorporate software zenye ziko advanced.
Yes.
But kama yani vitu ziendane, that rating should be there.
Yeah. Okay. So thank you very much for being with us hapa Number One TV. Tuko hapa na Bwana Wanjala, an IT expert, ametuambia yeye anaunda na ana maintain hardwares na softwares. Ametuambia pia anaunda simu, anaunda TVs, anaunda laptops and all those things zenye zina deal na like let me say generally computers, vitu kama watches. It's been amazing, tumejifunza vitu mingi about this field ya computers and IT. So Bwana Wanjala, labda naomba tu kama wewe saa hii venye uko kijana hivi, ungekutana na gavana ama kwa sasa najua anatazama Number One TV, utamwambia nini?
Yes.
Mimi langu kwa government in place, haswa nikiangazia vijana, kile nataka niombe governor wa Bungoma, wa jimbo la Bungoma, kama unataka vijana wako wajimudu, ndio wafike kiwango ya kugenerate that tax revenue ya kusaidia kaunti yao, ni upatia vijana space.
Yes. Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah, revenue. Yes.
At least mtu mwenye anaingia kwa anajiunga na market, hao watu wenye wanaingia kwa market, tuseme kijana ametoka shule, amemaliza shule, anataka kuanza biashara.
Yeah. Yeah. Yes.
Unapata kijana anaanza biashara ako na 10,000, lakini kabla hata afanye kitu yoyote ile, ushuru yenye analipa ni 8,000.
Yeah.
So kijana ashabaki na 2,000, of which hiyo peke yake haiwezi raise hata capital ya rent, unaelewa?
Yeah, tax. Indeed. Yeah. Yeah.
So mimi kile nilikuwa naomba na niombe hata wabunge wetu, hii ikuwe mswada ambao mnaweza chukua mpeleke bungeni, kwamba watu ambao wanaingia kwa business for the very first time, hao watu wapewe grace period ya at least 3 months wa stabilize in the business.
Yeah. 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 Yeah.
So from there government ichukulie hapo, waanze kwa tax ikuwe automatic, lakini wawapatie hiyo grace period.
Yeah, very good idea.
Huyu ni mtu mwenye anang'ang'ana, anaingia kwa business yenye hajui kama atasurvive ama hapana.
Yeah.
So wakati huo unamfikia hata hajaanza kufanya ile biashara, wewe unataka umkate tax ya 8000 ama 10 depending on the kind of business.
Yeah. Yeah.
Unapata huyo kijana anaogopa kufanya biashara, and in so doing anaweza jipata ameingia kwa vitu zingine ambazo zinaweza vunja hata the county government tena moyo ya kufanya maendeleo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So your advice to the youths wenye wako pale nje maybe hawajapata kitu ya kufanya, unaweza wa advice aje?
Advice kwa mayouths huku nje, nataka niwaambie hivi,
Yes.
si eti kazi hazipo.
Yeah.
Tafuta space kulingana na skills zenye uko nazo, ujuzi yenye uko nayo, then watu hutokea from nowhere, mtu anajipata amefika somewhere, unapata.
Yeah. Yes. Yeah.
So nataka nikwambie wewe kijana mwenye uko hata unajua kuendesha pikipiki, kama hiyo ndo kitu inaweza kumudu na ukaweka chakula mezani, usiangalie ni nani anakuangalia ni nini, na we shika pikipiki, fanya pika hustle, rudisha kitu kwa meza, familia ifurahie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtu kama nimesisitiza sana kwa hii story ya IT.
Yeah.
IT ni kitu yenye kila mmoja wetu lazima ajimudu na ahakikishe kwamba at least he is somewhere when it comes to IT.
Yeah.
So nataka niwaambie wale vijana ambao mmetoka shule, umefanya form 4, tafuta chuo chochote kile ambayo kinafunza kuhusiana mambo na kompyuta, jiunge na hiyo shule.
Yeah. Yeah. Mm.
At least haujui ya kesho yatakuwaje.
Yeah.
Unapongojea kazi ambayo mlango ambao umefunguliwa kwako, huenda ufunguliwe, lakini majira yanapofika wakwambie leta stakabadhi zako, hauna karatasi yoyote.
Mm. Yeah.
So nataka mjiunge na zile mashule. Then mwisho kabisa nataka kuwaomba vijana, haswa vijana ambao mumetoka sasa colleges, leave alone the wale wa high school, wale ambao wanajiunga na biashara ama wale ambao mmeingia kwa society, kumbatia sana hii swala la biashara, sababu huku nje kazi ni ngumu kidogo kupata.
Yeah. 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 Yeah.
Watu wanasema kwamba saizi usipokuwa na connection huwezi pata kazi. So nataka niambie vijana, kumbatia hii vitu za mikono hii, the blue collar jobs, mnapata, kwa sababu hizi ndizo ziko.
Yeah. Yeah, jobs. Yeah. Yeah.
Ukisema ungoje ati labda kuna mtu atakuja akupatie kazi, utangoja sana na huenda labda isitokee.
Yeah.
Lakini unapojiunga na hizi blue collar jobs, ufanye vitu zenye zinahitaji mikono, utapata unaweza jimudu hata kama tuko within this economy.
Yeah.
Yeah, thank you so much.
Yeah, this brother Wanjala anatupea very good advice to the youths. Anasema tujitume, usikae tu hapo nyumbani ukingojea bahati. Luck huku nje it's not easy venye tunafikiria ati mi naendaga kanisa tu Mungu atanibariki. You have to work hard na maisha itakuwa sawa. So brother Wanjala, tukimalizia ningependa tu, unajua kuna mtu pale nyumbani labda anakuangalia na ako na TV imeharibika, ako na software anataka maybe kuinstall na imemshinda.
Yes.
Labda anataka tu tuambie zile Nambari zako ambazo tunaweza kupata ama zile social media handles ambazo wewe unatumia.
Yeah, nashukuru kunipata mimi, unaweza nipata Facebook. Ingawaje Facebook is a personal page, si page ya biashara, lakini kama iwapo uko mbali na uko interested kufanya na mimi biashara, unaweza tafuta Kevin Nyongesa Wanjala, ama niko na nini mbili, akaunti mbili, ama Wanjala Kevin. Hizo utakuwa umenipata Facebook. Namba yangu ya simu ni 07 57 13 17 24. Hiyo ndo nambari yangu ya simu. 07 57 13 17 24. Yeah.
So thank you very much, Bwana Wanjala, for keeping it Number One TV. Asante kwa kujiunga na sisi. Tunashukuru sana kwa kutuelimisha na pia kuelimisha jamii kuhusiana na hii mambo ya IT na mambo ya computers. I think the society will be welcoming to this issue and this course too. Thank you very much and hope we shall meet again. Tutakuita tena ukuje utuelezee mengi. Najua kuna mengi bado ambayo hatujayazungumzia, lakini tutapata kukuita siku nyingine kwa sababu muda pia naambiwa na mwelekezi wangu kwamba muda unatupa kisogo kidogo. So asante sana, thank you and welcome to Number One TV.
Thank you so much.
Yeah. Asante sana watazamaji wetu wa runinga ya Number One TV kwa kuwa pamoja nasi. Hii imekuwa Hustle Mtaani, show bab kubwa sana Afrika ya Mashariki, na tumekuwa tunaongea naye an IT expert Bwana Kevin Wanjala ambaye anafanya kazi tu kadhaa kuhusiana na mambo ya IT. Anatengeza simu, anatengeneza TV pale nyumbani na mambo mengi tu kuhusiana na software na hardwares, na tunashukuru maana ametuelimisha tu sana kuhusiana na sekta hii ya IT. So tumefika tamati ya kipindi chetu cha Hustle Mtaani siku ya leo. Ningependa tu kukukumbusha ya kwamba keep it Number One TV, tutazame pale Facebook Number One TV Kenya, pale YouTube Number One TV, na pia unaweza kutupata kwenye decoders zako pale nyumbani, wale wa Star Times, wale wa Go TV na pia all free to air channels utatupata mahala pale. Kumbuka nimekuwa your host Ronnie Wamsi, mtoto wa mama Mkristo. Thank you very much for keeping it Number One TV. Till we meet again. Bye bye.